Good morning, good afternoon. As I said yesterday that I was going to sort out a case somewhere. Tulimaliza na mtu ameshinda mwenzake, so hakuna haja tupeleke court. Unajua before uende court lazima pipi sisi pia kuna maofisi yetu pale, lazima uingie. Unajua ukienda police station kuna offices tofauti tofauti. There's someone dealing with rape cases. There's someone dealing with Niliambia nyinyi hizi pesa ndogo ndogo za kunitumia kwa simu yangu. People deal with the different cases there in police station. So na kila anything before iende mbele, people need to talk first. That's why huyo mtu mmoja yao alishinda case. Ametoka na bond aende nyumbani. Ama namna gani? Sasa first I want to talk to Ndolo. Ya ndio nikuje kwa mambo zingine. Kuna verse inasema only a fool you never change his mind. Na Ndolo amekuja ameongea kama mwanaume tena, ameongea kwa, amejaribu ku advise both of us na amefanya vizuri, amefanya vizuri. Nini naleta haya maneno? Why people fighting each other? Why people fighting each other? Watu opposition wanapigana na watu wa serikali. And why are they fighting each other? Ya juzi mliona hadi rais wetu. Hey. Rais, mimi nitakupigia simu personal. I have your number, nitakupigia personal. Tuongee. Najua kushikaga simu kwako inakuanga ngumu. Maana uko busy every day. Rais, kushika simu kwako inakuanga ngumu. Unataka ushike tu yale ma PSS. Ndio unashika simu yao, makini Oburu Odinga ndio unashika simu yao haraka haraka. Ama nipigie Murkomen akufikie hii ujumbe, akufikishie hii ujumbe. Ile ilikuwa maajabu. Ile backups, ile backup, ile comebacks ilikuwa noma sana. Lakini all in all we are all binadamu. Hakuna mtu hawezi kasirika. Kila mtu anakasirika, si ndio? Kwani kukuwa rais ndio hawezi kasirika? Tunakasirika, kwani si wewe ni binadamu tu? Tunakasirika. So whoever anaona president alisema kitu mbaya, mimi hata sioni, kwa sababu hiyo ni hasira. Alikuwa na hasira, and hasira sometimes is very hard to control. You know? Okay. Ndolo, uliongea vizuri. Now who started this problem? Now we don't want to see who started the problems. Why are people fighting each other? We are fighting each other kwa sababu sina Dave. Wengine wale wako na wivu na greediness wanaona Dave anakoni watu. Wanaona Dave is acting, wanaona hivyo. Lakini wale wako na roho ya utu ambayo wako na msimamo vizuri ndio wale wamekwama kwa Sina Dave hawezi toka. Ndio wale Dave akipigwa vita anaona ni vibaya. Because mimi nikikaa chini au minyangarika wote walikuwa wanaharibu jina ya Sina Dave. Ni wale watu ambayo wamejua Sina Dave vizuri. Wengine wameshafanya kazi ya Sina Dave, wengine Dave aliwaokota kama mwana meno, wengine pia Dave alichange maisha yao. Amechange maisha yao kwa hiyo njia ya contribution. Hata wakati Dante alikuwa kwa Sina Dave studio, alikuwa anakula kwa sababu ya Sina Dave's fans. So umefanya vizuri kukuja kwa advice sisi sote. Ndolo, you have done a good thing for advising us sisi sote. But mimi ni mtu ambayo kuna usemi Forget but don't forgive but don't forget. You can forgive someone by the word of mouth, but moyo yako imekataa, haiwezi mforget. You can't forget. Because nikikaa chini niangalie venye Dave anafanyanga kazi yake, alafu mtu anakuja na kasirika na Sina Dave juu ya kitu kidogo, hiyo kitu inanikasirisha vibaya sana. Huwezi kasirika na mtu juu haukupata ile kitu nataka kwake. Huwezi pigana na mtu juu unaona maisha yake inaendelea vizuri. Huwezi pigana na mtu kwa sababu unaona ako na akili kuliko yako, amesoma kuliko wewe. So hiyo kitu peke yake, kitu dogo peke yake unapigana na mtu. Alafu to make it worse, mimi sio mtu wa kutishwa by the way. I'm very sorry kwa wale wanadhani mimi nasatishwa. Mimi nitakutetemesha kama kichungi venye Tom anasemanga. Ndolo ameongea pati yake vizuri sana. Amesema yeye pia alikasirika kule akakuja akaacha. But unaacha juu umeshindwa ama unaacha juu hutaki maneno mengi? Na kama hutaki maneno mengi, what make you ukuje useme hayo maneno? Okay, wacha nikae vizuri. Ukiacha vita juu hutaki maneno mengi, sasa hivi vita inaendelea kati ya Israel, Amerika na Iran. Vile vile vita inaendelea kati ya Sina Dave, kati ya Malaika, kati ya Mangu, kati Ndolo, not Ndolo pigana Malaika, Dante anapigana na mimi hapa, anapiga Sina Dave. Truth Watchdog anapigana na mimi hapa, anapigana na Sina Dave, anapigana na True K, anapigana na Riaga. So but wanasahau kujua ya kwamba bila hawa kuact hawezi pata unga. Mtu kama Dante, mtu hana kazi yoyote, akatuna na makende tu hivi amekunja kwa bukta, makende tu, hakuna kitu kingine ako nayo. Akili hana, meno hana, nyota hana, pesa hana, bibi hana, nyumba amekodesha, ameshindwa kujenga. Alafu unakuja unabishana na mtu ambayo amekuzidi. Amekuzidi na kila kitu. Akili nimekuzidi nayo, nyota nimekuzidi nayo, akili ya kuwa tajiri nimekuzidi nayo. What else do you do apart from saying Dave is acting? What else do you do? What else do you do apart from saying Dave is conning people? What else do you do? Hizi katika za mwezi before YouTube ikulipe. Hata sidhani kama YouTube inakulipa juu kulipa kwako inakuwa ngumu, inaweza kuwa ngumu sana maybe kwa sababu wewe utafika €70 saa ngapi hizi ulipe na huna lolote. Pesa ambayo malaika alikutumania karibu kuisha. Wewe lazima ukule maragwe wewe. You must eat some beans. So Ndolo, mimi nilikusikia venye uliongea. Mimi ndicho nikwambie kitu ambayo nime disagree nayo. Siwezi stop vita kama mtu ambaye alianza haja surrender. Do you hear me? I can't end the war till the person who started it stopped it. For example, America started this war. America started fighting Iran. Sasa Donald Trump alisema nini? Wanafaa waongee. Imekaa kwa sababu gani? Ameshindwa. Iran amepiga hadi Prime Minister wa Israel alisi chini ya ardhi, chini chini, amepigwa bomu barabarani hadi ikabomoa kila kitu ikaenda nayo.
So, how will I start? Kwanza, mimi nitaanza aje kuomba msamaha Malaika Norway ama Truth Watchdog? Wewe nimefanyia nini? Ati ho, tafadhali naomba msamaha. Siwezi. Hiyo ni upusi na the order. Hiyo leo nikifanya hiyo kitu naenda kuresign. Unajua, you can only, unaweza pigia Mungu magoti chini na your beloved wife, not even a girlfriend, wife. Kama umemkosea vibaya, hata wewe umeona, ah, hapa nimekosea bibi yangu, hapa nimemkosea, my wife is innocent, mimi ndio nimemuingililia na mimi ndiye amenikota kama na amenikuta kama nalala na mwingine, aki na naomba bibi yangu nisamee, napiga magoti chini na sipigi, napiga 50-50, sipigi full, eh? Na mama yangu, wazazi wangu ninaweza omba msamaha, wanisamee, lakini mtu ambaye hana akili, hana nyota, anafanya vitu weird online, hataki watu wengine waone mazuri, hataki hii, hataki vitu vizuri, hataki. Anapiga mtu vita na hajui anampigia vita kwa sababu gani. Mtu kama hiyo, alafu to make it worse, huyu mtu ameniinsult, amenitusi, Amenitusi. Alafu wengine wanaona hizo yale matusi yao ni kama hewa tu. Sasa hii yangu ndio imekuwa strong sana, ndio wana judge. That's very nonsense. Na nimesema haki ya Mungu, nikiomba msamaha leo nakufa, nakufa leo. Hata koti yenyewe siwezi omba msamaha. Even my lawyer cannot even allow that to happen. My lawyer only cannot allow that to happen. Huh? Sana msamaha aje? Ajuli nisema kweli. Eh? Can't not happen. And I can't end this war unless the person who started it stopped it. Do you hear me? I can't end this war unless the person who started it stopped it. Ndio umefanya vizuri kuongea. Kama wewe ulinyamaza kupigana nao watu ni vizuri, lakini hawajakutusi. Aliongea tu juu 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 akakuita ng'ombe basi akaacha hivyo. Lakini mimi huyu mama amenitusi mara mingi sana, na mimi akinijibu na mjibu, akinyamaza nitanyamaza. Truth Watchdog, ukiniongelelea nitakuchambua. Same to Dante. Na wewe Dante, wewe kazi yako ni rahisi, wewe unakula maragi. Wait for it.